Ni bahati gani inayokufuata mwisho wa mwaka huu? Ni bahati gani utakayoingia nayo mwaka mpya? Okay guys, tuendelee na kagame ketu. Sasa, nani anataka kujua tunaufungaje huu mwaka 2024? Tunaingiaje kwenye mwaka mpya wa 2025? Ni bahati gani zinazotuzunguka, zinazotufuata, zinazotukumbatia kwa muda huu? Mm? Aya, sasa leo nitakachokifanya, nafahamu kila mtu ana rangi yake ambaye anavutiwa nayo kuliko rangi zingine. Sasa nataka tuchague kati ya zile rangi saba ambazo ziko kwenye rainbow, eh? Red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. Nataka mchague kati ya hizo rangi ni rangi gani ambayo inakuvutia zaidi. Alafu sasa baadaye nitakwambia ni bahati gani inayokufuata mwisho wa mwaka huu, ni bahati gani utakayoingia nayo mwaka mpya kutokana na chaguo lako la rangi uipendayo. Okay? Aya, sasa kwa wale ambao wamechagua nyekundu, yani red. So first of all, rangi nyekundu ndo rangi ya kwanza ambayo iko kwenye rainbow, right? Na rangi nyekundu ndo ambayo inaonekana zaidi kuliko rangi zote, kwa sababu rangi nyekundu ndo ina wavelength kubwa kuliko rangi zote. Kwa hiyo rangi nyekundu ina nguvu, right? Yaani ukiweka rangi nyekundu na sijui kijani, sijui njano, ukiziweka pamoja, utaona nyekundu ya kwanza na utaiona zaidi kuliko zile zingine. Sijui unanielewa? Alafu pia rangi nyekundu inaashiria mapenzi, inaashiria passion, ya? Rangi nyekundu inaashiria family bond, upendo wa dhati, right? Upendo wa familia, right? Upendo sio lazima tuele mapenzi ya unini sijui, no, upendo wa dhati, right? Sasa kwa wale ambao wamechagua rangi nyekundu, bahati inayokufuata mwisho wa mwaka huu mpaka kuingia 2025, una bahati kwenye mapenzi na upendo wa dhati. Kwa hiyo nyie mliochagua rangi nyekundu, jamani, mapenzi yenu yananawiri. Kama uko kwenye mahusiano, basi mapenzi yenu ndani ya hayo mahusiano yataendelea kunawiri, yataendelea kuongezeka, yaani mtapendana. Na pia mapenzi ndani ya familia yenu yatakuwa stronger. Mtapendana zaidi ndani ya familia, mama na baba na mtoto na sijui shangazi na cousin, mtapendana zaidi kwenye familia. Mapenzi, na sio tu mapenzi kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, upendo wako kwa kazi yako. Je, unaipenda kazi yako kwa kiasi gani? Basi bahati yako kwa muda huu ni upendo kuongezeka, upendo kunawiri, basi hata kazi yako utaipenda zaidi na itakuletea upendo zaidi. Yaani kazi yako itakupenda na wewe, sio na kazi yako itakupenda na itakuletea matunda, kwa sababu kitu kikikupenda lazima kitakujali. Sio, unanielewa? Kwa bahati inayokufuata ni upendo. Kila sehemu utakaoenda utakumbatiwa na upendo, utakubaliwa na upendo. Sio, unanielewa? Mnafunga mwaka na mapenzi na mahaba na upendo wa dhati, na mnafungua mwaka kwa mapenzi, kwa mahaba, kwa upendo wa dhati. Aya, kwa wale ambao wamechagua rangi ya chungwa, yani orange, right? Sasa rangi ya chungwa ndo rangi ya pili katika rainbow na ni rangi ya pili kutoka nyekundu ambayo inaonekana zaidi kuliko rangi nyingine, kwa sababu ndo rangi ambayo ina wavelength kubwa kutoka nyekundu kati ya rangi zote. Aya, rangi ya chungwa inaashiria afya njema. Right? Sasa hao watu ambao wamechagua rangi ya chungwa, una bahati ya kuwa na afya njema. Lakini pia kwa sababu rangi ya chungwa ni rangi ya pili na namba ya pili inaashiria unions, yani muunganiko wa vitu, inaashiria partnerships, yani ushirikiano, right? Inaashiria uwili, right? Kwa hiyo inamaanisha hata mahusiano yako yatakuwa na afya njema. Inamaanisha kila kitu kinachokuzunguka kitakuwa na afya njema, sio tu mwili wako. Mwili wako utakuwa na afya njema, mahusiano yako yatakuwa na afya njema, maongezi yako utakuwa unaongea, utakuwa na communicate in a healthy way. So kila kitu katika maisha yako kitabahatika kuwa na afya njema. Amina. Okay. Sasa kwa wale ambao wamechagua rangi ya njano, yani yellow, right? Rangi ya njano ni rangi ya tatu kwenye rainbow, right? Na namba tatu inaashiria ukuaji, right? Kukua, tunatoka kwenye vitu viwili tunaongeza, right? Tunakuza.
Right? Vinakuwa vitatu. Kwa hiyo namba tatu inaashiria kukua, right? Aya. Rangi ya njano inaashiria furaha, na kwa sababu rangi ya njano ni rangi ya tatu, basi bahati yako ni furaha. Furaha yako itakuwa, kila kitu unachokigusa kitakuletea furaha, kila wazo litakuwa la furaha, kila kitu katika maisha yako kitakuwa kimezungukwa na furaha. Aya, kwa wale ambao wamechagua kijani, yani green, right? Sasa kijani ni rangi ya nne kwenye rainbow na namba nne inaashiria msingi bora, yani stability, stable foundation, right? Sasa rangi ya kijani inaashiria hela, inaashiria ukuaji, yani kukua na kunawiri kama mimea yenye afya, si ndio? Unajua mimea yenye afya inavyokuwa kijani, inavyonawiri, inavyoendelea kukua, sio inaendelea. Kwa hiyo kijani inaashiria ukuaji wa fedha, right? Na kwa sababu namba nne inaashiria msingi bora, msingi imara, msingi ambao hauwezi kutetemeshwa, hauwezi kuvunjwa, basi wewe ambao umechagua rangi ya kijani una bahati kwenye kupata hela, na hela zako zitakuletea msingi imara na utakuwa na usalama wa kifedha, yani financial security. Wow! Kwa wale ambao wamechagua kijani, unamaliza mwaka na kupata hela na unafungua mwaka na kupokea hela zaidi. Amina, amina kwa kweli, amina. Aya, kwa wale ambao wamechagua blue, yani blue, right? Sasa blue ni rangi ya tano kwenye rainbow na namba tano inaashiria mabadiliko, right? Change, right? Sasa blue ni rangi ya bahari jamani. Blue inatumiwa kurepresent maji. Yani ukiangalia sehemu zote michoro ya maji utaona imechorwa na rangi ya blue, right? Hata ukienda kwenye bahari ukiangalia bahari ina reflect rangi ya anga ambayo nayo anga ni rangi ya blue. Sasa vyote maji na anga vyote ni source of life. Binadamu hatuwezi kuishi bila maji na binadamu hatuwezi kuishi bila hewa. Sio, unanielewa? So blue ni rangi inayoashiria source of life, giving of life, right? Haya, sasa kwa wale ambao wamechagua rangi ya blue, bahati inakuzunguka kwenye kila unachokifanya. Una bahati ya kupata mabadiliko mazuri kwa sababu rangi ya tano ni rangi ya mabadiliko na blue ni rangi ya tano kwenye rainbow. Kwa hiyo una bahati ya kupata mabadiliko mazuri kwenye chochote unachokifanya hapa duniani. Aya, wale ambao wamechagua rangi ya indigo, right? Indigo ni dark blue, right? Ni ile blue ambayo imekolea zaidi, right? Aya. Indigo ni rangi ya sita kwenye rainbow na rangi ya sita inaashiria amani, inaashiria maelewano, inaashiria kujulikana pia, right? Yaani inaashiria kuwa katikati ya watu wengi, right? Labda social service au yani kuwa katikati ya watu wengi. Namba sita. Haya, sasa indigo inaashiria amani na kuelewana. Yaani namba sita inamaanisha amani na kuelewana, na rangi ya indigo pia inamaanisha amani na kuelewana. Lakini pia rangi ya indigo imeongezeka wema na huruma. Yani this is amazing. Sasa wale ambao wamechagua rangi ya indigo, wewe ni mtu ambaye una huruma, oh, na unatenda wema. Una bahati ya kujulikana kwa sababu wema wako na huruma yako na kupenda amani na kutengeneza amani badala ya mfurugano ili watu waelewane. Wow, this is amazing. This is amazing kwa kweli. You deserve this. Kwa sababu namba sita ni namba ya kujulikana, ni namba ya kuwa yani katikati ya watu, right? Na kwa sababu wewe ni mtu mwema, of course ni mtu wa huruma, basi utapenda kusaidia watu, basi lazima utakuwa unajichanganya na watu, right? Na hiyo inakuangazia macho kwako kwa sababu you deserve it. Unatenda wema kwa kila mtu unayemuona. Kwa hiyo wale ambao wamechagua rangi ya indigo, wema wako na huruma yako haijaenda bure. Wema wako na huruma yako haijaenda bure. Utajulikana kwa sababu ya wema unaotenda, wema ulioko kwenye moyo wako, matendo yako yote unaoyafanya kutokea kwenye sehemu ya nia njema na wema, utajulikana kwa sababu hiyo, right? Aya, sasa wale ambao wamechagua rangi ya violet, right?
Rangi ya violet ni rangi ya saba na rangi ya mwisho kwenye rainbow, right? Na namba saba inaashiria nini? Namba saba inaashiria divine wisdom, yani hekima ya kimungu. Namba saba inaashiria spirituality, yani maisha ya kiroho. Lakini pia namba saba yenyewe inaashiria bahati. Kwa hiyo wewe una bahati double double, right? Aya. Rangi yenyewe ya violet, rangi ya zambarau inaashiria umungu. Wow, inaashiria maisha ya kiroho. Sasa namba saba ni rangi ya kimungu na rangi ya violet ni rangi ya kimungu. Namba saba ni rangi ya maisha ya kiroho na rangi ya violet pia ni rangi ya maisha ya kiroho, lakini pia inaashiria royalty, yani ufalme, inaashiria luxury, yani expensive things, right? Okay, sasa hawa waliochagua rangi ya zambarau, yani rangi ya violet, una bahati gani? Una bahati ya kuishi maisha yenye luxury. Oh, wow, okay. Una bahati ya kuishi maisha kama mfalme. Wow, that's amazing. Kwa sababu roho yako inaongozwa na Mungu. Wow. Wow. Nikisema utaweza kuishi maisha ya luxury, it is your choice. Sijui unanielewa? My point is, kama kweli ndani ya moyo wako umempa Mungu roho yako akuongoze, right? Mungu atakutumia kama chombo usaidie na uongoze na wengine, right? Kwa hiyo Mungu atakuwezesha uwezeshe na wengine. Mungu atakupa tu equivalent ya luxury ili pia uwawezeshe na wenzako, lakini you have the choice to live a luxurious life na kusaidia na wengine, right? Unaweza ukaamua well, you know, kujipa zawadi, lakini pia kuwapa na wengine zawadi. Sijui unanielewa? Amini itatokea. Okay guys, jamani, ndo tunaishia hapa kwa leo. Comment down below umechagua rangi gani na umepata bahati gani. Okay guys, nawapenda sana. Have a nice day. Bye.